Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Insha Allah leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu tutakuwa wenye kukamilisha tafsiri ya Suratul Fatiha, sura ambayo tulianza kuifasiri siku ya juzi, na siku ya jana tuliishia aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nukta muhimu tuliyozungumza, tulisema kullu ma jaa fil Qur'an jaa fi suratul Fatiha. Aya yoyote iliyoteremka katika Qur'an, aya hiyo ipo ndani ya Suratul Fatiha, miongoni mwa aya saba zilizopo katika Suratul Fatiha. Aya yoyote unaijua katika Qur'an, kullu ma jaa fil Qur'an jaa fi Suratul Fatiha, na yote yaliyokuja katika Suratul Fatiha jaa bi qauli llahi ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amesema Imamu Malik, wa khussa Suratul Fatiha bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suratul Fatiha takhsisi yake kubwa ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini takhsisi yake kubwa ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu lengo la kumuumba mwanadamu, kamuumba mwanadamu ili amtumikie yeye, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na lengo la kusisi kuswali, kufanya ibada, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake, nini maana yake? Ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ibada ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Na ibada ni neno linalokusanya mambo yote, likulli, yote yale ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu anayapenda na anayaridhia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kwa nini usiseme takdiru kalam ilikuwa ni iyyahu na'budu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kana kwamba Mwenyezi Mungu anazungumziwa Mwenyezi Mungu asiyekuwepo. Lakini ilipofika iyyaka na'budu, kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaambiwa al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ndio maana imekuja iyyaka, kana kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu yupo mbele yako ya swala, unamuona Allah yupo mbele yako, unamwambia Allah iyyaka, tena kwa kaf al-khitab, kaf al-khitab, yani khitab ya yule unayemwambia yupo karibu zaidi. Na tunasema, na Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na watakapokuuliza waja wangu juu yangu waambie mimi nipo karibu yao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaitikia maombi ya wenye kuniomba pindi watakaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi wakubalie yale ninayowaambia na waniamini mimi ili niweze kuwaongoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia sigha ya jamu, pia akatumia sigha ya jamu Kwamba iyyaka na'budu, na aliyakuwa unaomba ni wewe. Na wakati mwingine inawezekana katika swala uko peke yako. Kwa nini Allah akatumia sigha ya jamu? Kana kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi dakhaltu fi silki almuwahhidin, nimeingia katika ngome ya watu wanaokutukuza wewe, muwahidin, wanaokufanya wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja. Wa ana min dhimnihim, na mimi ni miongoni mwao katika safu unaoswali. Yawezekana siku hiyo wewe una matendo machafu ambayo yanapelekea usikubaliwe mambo yako. Tunaambiwa man ataa arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Katika riwaya nyingine, lam tuqbal salatahu 40 yawman, swala zake siku 40 hazikubaliwi. Katika hali kama hiyo, katika hali ya kuteleza na madhambi, ndio maana wanasema iyyaka na'budu, la'alla, huenda Mwenyezi Mungu akakukubalia wewe mkosefu, kwa kuwa uko pamoja na wenzako ambao ni wasafi. Ndio maana wanasema iyyaka na'budu, na mimi niko pamoja na Hussein, niko pamoja na Abdallah, niko pamoja na Maryam, niko pamoja na mwingine ambao wao pengine matendo yao ni masafi zaidi kuliko yako. Basi namwambia Mwenyezi Mungu, bibarakatil hadirin, kwa baraka ya walioko humu msikitini na tunaswali nao pamoja, basi na mimi nikubalie kutokana na wacha Mungu waliomo ndani ya msikiti huu au ndani ya ibada hii au ndani ya dini hii. Ndio maana wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani wewe pia ni miongoni mwa hao ambao ni muwahidin, ni Waislamu waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha leo insha Allah tutaendelea. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Unamuomba Mwenyezi Mungu tathbiti kila siku, unamuomba Mwenyezi Mungu tathbiti. Kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu tathbiti? Tunamuomba Mwenyezi Mungu tathbiti kwa kuwa sheitani ana uadui mkubwa zaidi na watu wanaoswali kuliko na watu wasioswali. Ana uadui mkubwa zaidi na wacha Mungu kuliko watu wasiokuwa wacha Mungu. Sheitani uadui wake ni mkubwa kwa watu walio karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kila swala mara 17 katika swala za faradhi na mara nyingi katika swala za sunna na dua unamwomba Mwenyezi Mungu tathbiti. Na sirat maana yake ni njia. Kwa nini imeitwa njia? Kwa sababu tabtaliu, njia maana yake huwa inammeza yule anayepita katika njia. Yaani mtu akiwa anapita hapa anaenda sehemu fulani, hupita kisha akapotelea kwenye nini? Kwenye njia. Je, wewe unasema ihdina sirata almustaqim, umepotelea katika hiyo njia sirata almustaqim? Ndio maana sirat. Sirat maana yake ni njia ambayo tabtaliu, inammeza yule anayepita. Maana yake mtu anapopita katika njia huwa anaenda kisha anapotelea kwenye ile njia anayopitia, hajulikani tena, alipita hapa lakini tena haonekani tena. Kwa hiyo sirat maana yake ni kuwa ile njia unaopita wewe inafikia kipindi unapotelea katika ile njia. Sasa jiulize swali, hii sirat almustaqim ambao unaopita wewe, je, umeshapotelea katika sirata au bado unaonekana? Kupotea katika sirat maanake unakuwa huonekani tena, maanake zile neema za Uislamu, uchamungu wa Uislamu, qiyamul layl, saum, sadaqa, zaka na matendo mema yamekufanya mpaka umepotea katika njia iliyonyooka, yani umemezwa na ile njia, unafanana na sirata almustaqim. Ni Muislamu, ni mpole, ni mkarimu, ni mpole kwa watu, ni mpole kwa familia yako, unasaidia watu wanaojiweza, unafunga, unasimama qiyamul layl, yani umepotelea katika sirat. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Almustaqim ni njia iliyonyooka. Allah akatuambia wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili wa anna hadha sirati mustaqiman. Hii njia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ambao ni Uislamu, anasema wa anna hadha sirati mustaqiman, hii njia ni njia iliyonyooka, fattabi'uhu, muifuate. Kuifuata maana yake nini? Ni kuyafuata yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ni kuifuata ile njia, maamrisho yote na makatazo yake.
Wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine. Sisi Waislamu hatuna haja ya kutafiti dini zingine, wala hatuna haja ya kumsikiliza mtu mwingine katika mambo yetu ya akhera na duniani. Hatuna haja ya kumsikiliza profesa, hatuna haja ya kumsikiliza sijui mwana mahesabu, hatuna haja ya kumsikiliza mwenye Biblia, hatuna haja ya kumsikiliza mwenye falaki, hatuna haja ya kumsikiliza mtaalamu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna njia nyepesi ya kufahamu mafanikio yetu, ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah anatuambia tuseme ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. As-siratal mustaqim. Aya inayofuatia ikatafafanua siratal mustaqim, ikasema siratal ladhina an'amta alayhim, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ulioongoza, an'amta alaihim, uliowaneemesha. Hapa uliowaneemesha ni nani? Ni mitume, watu wema, masahaba. Na ukitaka kujua tafsiri ya Qur'an, kwa wepesi zaidi, angalia masahaba wao wana tafsiri ya Qur'an. Al-Miqdad bin Amr katika vita moja katika vita alivyopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kuongea na Abu Bakar, Abu Bakar akampa moyo, akaongea na Umar, Umar akampa moyo. Yani nipo pamoja na Mtume, yani maana yake Umar anamwambia nipo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaongea na Uthman naye akampa moyo, kisha akaongea na Miqdad bin Amr. Miqdad bin Amr akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi la naqulu kama qalu banu Israila li Musa. Ya Muhammad, sisi hatutakwambia wewe Muhammad kama wana wa Israeli walivyomwambia Musa alipowaambia twendeni tukapigane tukaingia katika ardhi tukufu. Wana wa Israeli walimwambia nini Musa? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mungu wako Musa mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa. Mkishapigana mkawatoa watu waovu, mtuite sasa na sisi tuingie katika ardhi almuqaddasata allati kataba Allahu lana, hapo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Miqdad akamwambia Mtume, bal nahnu naqul idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, hakika sisi tuko pamoja na wewe Muhammad, tunapigana pamoja na wewe. Saad bin Muadh akasema, kaannaka turidna ya Rasulullah. Haya maneno unayozungumza ya kutupa moyo katika kupigana, Saad bin Muadh anamwambia Mtume, kaannaka turidna ya Rasulullah, kana kwamba Mtume unatukusudia sisi Ansari ya Rasulullah. Mtume akasema ajal, hakika. Saad akamwambia Mtume, law ista'radna bina al-bahr, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bahari itakuwa mbele yetu, kama kuna bahari mbele yetu na katika hiyo bahari hakuna meli ya kuvuka, hakuna mitumbwi, hakuna chochote, law ista'radna bina al-bahr thumma khuftahu, kisha Mtume tukakuona wewe Mtume uko mbele yetu unapita juu ya maji, yani Mtume anatembea juu ya nini? Ya maji, pasina kuwa na meli yenye kuvuka. Saad akasema la khudhna ma'ak, hiyo bahari tutapita pamoja na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma khallafa minna rajulun wahid, katika sisi maansar hakuna yeyote atakayerudi nyuma. Taamaki wakapigana katika vita vilivyokuwa vizito. Saad bin Muadh alikuwa akipigana vita katika vita vya Uhud, vita vyake vya mwisho vya Uhud alivyopigana, alikutwa na michomo zaidi ya 80. Mimi hapa nimeumia kidole kidogo, kidole kidogo tu, nasikia maumivu mwili mzima. Saad alikutwa na michomo zaidi ya 80, darbatan bisayf, pigo la panga, pigo la mkuki, pigo unalojua wewe katika vita, zaidi ya 80. Mwili wake umeharibika, hakuna aliyemjua isipokuwa ndugu yake. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad ihtazzat arshu rrahmani bimauti Sa'd bin Muadh, arshi ya Mwenyezi Mungu leo imetikisika kwa kifo cha nani? Sa'd bin Muadh.
Allah anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Katika waumini wapo ambao sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi, ambao ni pepo. Wenyewe walikuwa wakiambiwa pepo kana kwamba wanaiona iko mbele yao, wanaiona pepo iko mbele yao. Ndio maana walikuwa hawaoni chochote kukipoteza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunasema siratal ladhina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Ni masahaba bwana Mtume Muhammad, masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao hawashughulishwi na chochote. Kwa hivyo kusema siratal ladhina an'amta alaihim, fanana na Abu Bakar bin Siddiq, fanana na Umar bin Khattab, fanana na Saad bin Muadh, fanana na Miqdad bin Amr, au fanana na Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz yeye kuna sehemu moja inaitwa Samarkand. Samarkand ni nje ya bara la Asia. Kuna tabi'i mmoja anaitwa Kutaiba ibn al-Muslim al-Bahili. Baadhi ya watu wanamfahamu Kutaiba ibn al-Muslim. Kutaiba ibn al-Muslim aliandaa mapambano ya kwenda kufungua Asia Sughra. Tukisema Asia Sughra tunazungumzia Asia ya Kati au Central Asia. Baada ya kufungua maeneo ya Samarkanda na maeneo ambayo unasikia wakina Imamu Bukhari walikotoka Uzbekistan, hiyo ardhi amefungua mtu anaitwa Kutaiba ibn al-Muslim, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Zamakhshari, Imamu Tirmidhi. Hawa mashekhe unawasikia, aliwafanya kuingia katika Uislamu ni mtu anaitwa Kutaiba ibn al-Muslim al-Bahili, ndio alifungua maeneo yale. Baada ya kufungua maeneo yale, wale watu wakaingia katika Uislamu. Walipoingia katika Uislamu wakausoma Uislamu. Baada ya kuusoma Uislamu wakagundua kuwa Waislamu wakati wanafungua mji wao wa Samarkand na miji mingine walikosea masharti ya Uislamu. Walikosea nini? Masharti. Ima katika kufanya futuhati hawakuwalingania watu, au walitumia nguvu kuliko kutumia dawa. Tunafahamiana hapo? Yaani maanake baada ya kusoma Uislamu wale watu wamesilimu, baada ya kusilimu wakasoma Uislamu. Baada ya kusoma Uislamu wakaona mbona hawa wakati wanafungua mji wetu walifanya tofauti, walitakiwa tufanyie dawa kwanza, lakini nikana wao walitumia nguvu kubwa. Walitumia dawa, lakini walitumia nguvu kubwa kuliko dawa. Wale watu wakafungua kesi kuwashtaki Waislamu. Wakati wao Uislamu ndio unatawala duniani. Hiyo kesi wakampelekea kadhi wa Kiislamu. Yaani kwa mfano Waislamu wamefungua Mwanza. Baada ya kufungua Mwanza, watu wa Mwanza karibu wao wote wakawa Waislamu. Basi Waislamu walipofungua Mwanza wakahamia Mwanza, wakafungua maduka yao, wakatajirikia Mwanza. Ndio Samarkanda historia yake. Baada ya kutajirikia Mwanza, wakaoa, wakawa na mali, wakajenga majumba, wakana biashara zao kubwa zinaendelea. Wameendelea miaka kadhaa, watu wa wenyeji waliokuwa pale wakasilimu, kisha wakausoma Uislamu, wakagundua Waislamu walikosea wakati wanafungua mji wetu, wakafungua kesi kumpelekea kadhi. Bana, sisi tumefungua kesi, Waislamu wakati wamekuja kufungua mji wetu zamani walikosea, walitumia nguvu, si ndivyo? Na usema maadui wa Uislamu, Uislamu ulionea kwa upanga, si ndivyo? Maadui wa Uislamu sema hivyo. Lakini hapa Waislamu walitumia nguvu kuliko kutumia dawa. Yaani nguvu ilijikuta inaathiri watu kusilimu kuliko Uislamu wenyewe kuathiri watu kukubali. Lakini kwa kuwa wameshaukubali Uislamu, wakawa ni Waislamu, hawakuritaji. Kesi wakaipeleka kwa kadhi wa Kiislamu. Kadhi wa Kiislamu akaamrisha Waislamu wote walioingia katika mji wa Samarkand wahame, kwa kuwa walifungua mji wa Samarkand kwa kimakosa. Walifungua mji wa Samarkand kinini? Kimakosa. Waislamu wote wanatakiwa wahame. Basi likapigwa tangazo, Muislamu yoyote Aliyekuwa katika mji wa Samarkand, aliyehamia inabidi ahame. Shekhe, Waislamu walihama mji wa Samarkand, mji ukabaki mweupe, mji ukabaki mweupe. Watu wa Samarkand kwa huruma ya Uislamu, kwa sababu washakuwa Waislamu, wakawaomba radhi Waislamu warudi tena katika mji wa Samarkand. Namfahamu kadhi aliyehukumu anaitwa Umar bin Abdul Aziz. Baada ya kuhukumu kesi ile, Umar bin Abdul Aziz kesho yake, baada ya siku kadhaa, akaota ndoto. Akaota ndoto. Asubuhi anaenda kusali subuhi, anamwambia dada yake Fatima, raaitu ru'yan mu'jiba, nimeona ndoto yenye kunishangaza. Nimeona ndoto yenye kunishangaza. Baada ya kuhukumu kesi ile, akasema nimeona ndoto yenye kunishangaza. Dadake akamuuliza umeona nini? Akamwambia ngoja nimalize swali subuhi, nikirudi nitakusimulia. Umar bin Abdul Aziz ni mjukuu wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ni mjukuu wa nani? Wa Umar bin Khattab. Watu wa tarehe wanamuita Khalifatul Khamis. Yani baada ya khalifa wa nne ni Ali bin Abi Talib. Sasa anafuatia Muawiya bin Abi Sufyan. Lakini Muawiya bin Abi Sufyan watu hawamuiti kama khalifa muongofu, bali wanamuita Umar bin Abdul Aziz aliyekuja ni khalifa wa 10 na kitu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanamuita khalifa wa tano? Kwa sababu ya uadilifu wake uliokuwa mkubwa katika Uislamu. Sasa anamwambia dada yake, raaitu kaanni, nimeona kana kwamba mimi ninazuiliwa katika ardhi kubwa. Ardhi kubwa ikoje? Ardhi hii kubwa ni khadra, ya kijani, yani ardhi yenye kijani kizuri chenye kuvutia. Kisha hii ardhi ndani yake nikaitwa kwenye kasri. Kasri maana yake ghorofa kubwa. Nilipoitwa kwenye ghorofa kubwa, nikamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya lile kasri. Alipokuwa katika lile kasri, nje kuna watu wanasubiria kuingia, wanaomba idhini ya kuingia, wanasubiria kuingia. Mtume ikawa inasikika sauti ya mwenye kunadi, anasema aina Abu Bakar bin Siddiq. Umar anasema anasikia sauti na nadi inasema yuko wapi Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu. Kisha Abu Bakar bin Siddiq akaingia akakaa kuliani mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lile kasri. Kisha akaingia akanadi tena mwenye kunadi akasema aina Umar bin Khattab. Kisha Umar akaingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa upande wa kushoto Bwana Mtume Muhammad. Kisha akanadi mwingine aina Uthman bin Affan, yuko wapi Uthman bin Affan? Akaingia Uthman bin Affan pia vile vile akakaa upande wa kulia Bwana Mtume Muhammad. Kisha ikanadiwa aina Ali bin Abi Talib, yuko wapi Ali bin Abi Talib? Akakaa pembezoni mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Umar akasikia sauti nasema, Umar bin Abdul Aziz, aina Umar bin Abdul Aziz, yuko wapi Umar bin Abdul Aziz? Umar anasema akaingia katika kasri akimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, pembezoni mwake amekaa Isa bin Maryam, pembezoni mwake kuna nuru ambao ndio Isa bin Maryam, afu upande wa kushoto amekaa Umar bin Khattab. Kisha yeye akakaa, anasema nikakaa upande wa baba yangu, yani anakusudia nani? Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kisha Umar hakuruhusiwa, analia, anasema yeye analia. Baada ya kuingia, aliporuhusiwa kukaa kidogo tu, akaambiwa wewe fanya subra, endelea kuwa mcha Mungu ya Umar. Yani maana anaambiwa wewe bado kuiona pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar analia kwenye ndoto kwamba mimi pamoja na niliyofanya yote, lakini bado sijafikia daraja la nani? La Abu Bakar, la Umar, la Uthman, la Ali. Kwa sababu tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Hiyo nyumba akhira Allah ameifanya kwa watu ambao la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad, ambao hawataki kiburi wala hawataki kufanya ufisadi. Umar ambaye bin Abdul Aziz alienda kukopa, ni khalifa, Ni kiongozi wa Kiislamu, sivyo? Lakini alienda kukopa katika Baitul Mali. Hana pesa. Watoto siku ya Idi, kama Ramadhani ndio hivi, sivyo? Imekaribia Idi. Umar bin Abdul Aziz, fikiria wewe. Yeye ndio kiongozi wa nchi, tena sio nchi, maana yake ni kiongozi wa dunia. Sham, Iraq, kote iko chini yake. Lakini watoto wanakuja wanamlilia baba yao, wanahitaji nguo za sikukuu. Kisha baba ambaye ni kiongozi wa serikali hana pesa za kuwanunulia watoto wake nguo za nini? Za sikukuu. Kisha anaenda kwa khazain wa Baitul Mali, anamwambia ninaomba unikopeshe, utanikata kwenye mshahara wangu. Khazain wa Baitul Mali anamkubalia, anamwambia kwa sharti moja tu, kama una hakika mshahara ujao utakuwa hai, mimi nakukata sasa hivi. Kama una hakika mshahara ujao utakuwa, mimi nakukata sasa hivi. Wangapi tunakopa katika mali ambazo ni za jumuiya na hatujui kama kesho tutakuwepo, na tunakopa sengine haturudishi. Yeye aliambiwa kama una uhakika kwamba utakuwa hai, akarudi kwenye familia yake analia, anawaambia baba yenu amekosa pesa za kuwanunulia nguo. Mnaridhia baba yenu wabebe madhambi siku ya kiyama au mnaridhia kumwona baba yenu akiwa na mizigo miepesi siku ya kiyama? Watoto wakasema na mama yao, tunaridhia kumwona baba yetu akiwa hana mizigo mizito siku ya nini? Siku ya kiyama. Ukisikia katika zile wazungu wanaita the golden age. Golden age. Golden age au al-asru dhahabi. Al-asru dhahabi ni zama ambazo Waislamu walitawala dunia kwa uadilifu mkubwa sana. Kupigiwa mfano Umar bin Abdul Aziz. Siku moja alikuja ndugu yake anaongea naye. Yaani amekuja ndugu yako Ikulu, unaongea naye mambo ya nchi, mambo ya matatizo yake anakuletea. Anajua wewe kiongozi, anajua wewe ni waziri, anajua kwamba wewe ni baba, wewe kaka yake ni rais, utamsaidia. Unaambiwa huyu jamaa alikuwa na taa hizo mbili za kandili, zile taa za kizamani za kikandili. Akiwa anaongea na ndugu yake mambo yanayohusu familia, anawasha taa yake ya kwake. Akiwa anaongea mambo yanayohusu nchi, kama anamsaidia yeye kama raia, anaongea, anawasha taa ya serikali. Taa ya serikali anaiwasha wakati anamsaidia kama mwananchi. Taa ya nyumbani anaiwasha akiwa anaongea na ndugu yake kama ndugu yake. Yaani aliulizwa, kwa nini unaizima taa hii wakati mwingine unawasha taa hii? Nawasha taa hii kwa sababu taa hii ni ya nchi. Hapa tunazungumza mambo ya kinchi, namsaidia kama mwananchi. Nazima taa hii, nawasha taa hii. Hapa naongea naye kama ndugu yangu, namsaidia kama ndugu yangu. Leo watumishi wangapi wanabeba magari ya serikali, wanabebea mikaa? Ambulance unakuta inapiga ving'ora, lakini kumbe imebeba mikaa. Anaambiwa peleka mzigo sehemu fulani, mafuta yamebalance balance, yamebaki mafuta. Anachukua mzigo juu kwa juu, bosi wake hajui wala hajui wala hajui. Lakini akija katika swala naye anasema siratal ladhina an'amta alayhim. Tumeelewa tafsiri yake? Ukija kwenye sala sasa, ukisema siratal ladhina an'amta alayhim, an'amta alayhim ni wakina Abu Bakar bin Siddiq, ni wakina Umar bin Khattab, ni wakina Uthman bin Affan. Walitoa mali zao zote wakasema huko nyumbani tumemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na wengine katika vita wakaja hawana cha kutoa isipokuwa ni machozi. Tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfikun. Hawajapata cha kutoa katika vita vya Tabuk, vita vizito, vita vizito vya Tabuk. Hawana vya kutoa. Vya kutoa ni nini? Ni machozi. Wamemletea mtume machozi, wanalia, wameshindwa kutoa chochote katika vita vya Tabuk. Sasa ukisema sirata alladhina an'amta alayhim, hiyo tafsiri yake ukisoma masahaba ndio wanakupa tafsiri wao walivyoifahamu sirata alladhina an'amta alayhim. Allah anasema ghairil maghdubi alayhim, ghairil maghdubi alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Katika mashahidi, si ndivyo? Katika watu wema wakina Handhala, Ghusailul Malaika.
Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampa ruhusa Handhala, wewe leo kwa kuwa wewe ni bwana harusi, baki, usiende, usitoke kwenda kupigana. Handhala yuko na watu wa zamani walikuwa wanatengeneza kama makeup hivi na mapambo yale ya bwana harusi. Handhala anasikia jihad, anasikia wito wa jihad. Yupo katika hali gani? Yupo na mke wake siku ya kwanza ya ndoa, yupo kwenye tendo la ndoa. Handhala yuko na mke wake siku ya kwanza ya harusi yake, yupo katika tendo. Tunajua thamani ya tendo la ndoa siku ya kwanza ya harusi, tunafahamu huwa watu hawataki mtu bwana harusi asumbuliwe, sivyo? Si ndivyo? Msiingie chumbani, jamani, tosha sasa, muda umefika, hebu pumzika na mkewe. Ye Handhala siku ya kwanza ya harusi yuko na nani? Yuko na mke wake. Kapewa idhini na Mtume. Mtume ameona huyu bwana harusi bana simsumbue, bana wote wabaki, hutoenda jihad. Kisha Handhala anasikia wito wa hayya ala aljihad. Handhala anatoka anaenda kupigana katika vita vya jihad. Akipigana katika vita vya jihad, Handhala anauawa katika vita vya jihad. Katika kukusanya mashahidi waliokufa katika vita vya jihad, yeye akakutwa amelowana. Amefanyaje? Kalowana na maji ya baridi. Kalowana na maji ya baridi, Sheikh. Mtu kalowana, mwili wake wa baridi umepoa, mwili wake unang'aa na maji. Unajua maji ya baridi ya kheri yanamfanya mtu anang'aa. Handhala alikuwa anang'aa. Handhala alikuwa anang'aa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anaona sisi tusiyoyaona, akaona malaika wengi wameteremka wanamuosha Handhala. Malaika wengi wanateremka wanafanyaje? Wanamuosha Handhala. Tunafahamu shahidi huwa haoshwi, aliyekufa kwenye jihadi huwa haoshwi, lakini Handhala akaoshwa. Nani anaweza kutusaidia kwa nini Handhala alioshwa? Kisha Mtume akamwambia masahaba, hakika ndugu yenu anaoshwa na malaika, hebu muulizeni mkewe kuna jambo gani? Mke wake akasema kharaja wa huwa junubun, ametoka aliposikia wito wa jihad akatoka hali ya kuwa na nini? Na janaba. Mtume akasema kadhalika ghasalathu almalaika. Ndio maana malaika wanafanyaje? Wanamuosha kuondoa lile janaba lake. Watu wanakufa wanatabasamu, ndio wanaambiwa wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wayastabshiruna billadhi lam yalhaqu bihim min khawfihim. Walikuwa wao ni an'amta alaihim. An'amta, kwa kusema an'amta alaihim, amana yako tekeleza. Tekeleza amana, kuwa mwaminifu, kuwa Muislamu kweli kweli, sio an'amta alaihim una maganji, ukikopa hulipi, ukifanya hivi mali unayo husaidii. Sio an'amta alaihim maana hiyo. An'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, kama mifano tuliowataja, wa hasuna ulaika rafiqa, na wengineo watu wema. Sio tu, haina maana watu wema, haina maana tu ni wakina baba peke yao, hata wanawake pia, si ndivyo? Wanawake pia wana daraja kubwa waliofanya matendo mema. Kwa mfano akina Sumaiya, yeye alikuwa akiadhibiwa. Kwanza ni familia duni. Ujue mitume wanapoletwa ujumbe, wanapopewa ujumbe, watu wa kwanza kuamini mitume huwa ni watu wako duni, sio matajiri. Tunafahamiana? Watu wepesi zaidi, watu matajiri huwa ni wachache, ila watu wepesi sana kuamini mitume huwa ni watu masikini, watu wenye hali ya chini. Ndio tunaambiwa wakina nani? Wakina Sumaiya na Alu Yasir. Alu Yasir ilikuwa ni familia ya watu wenye maisha ya chini. Hao ndio walikuwa watu wa mwanzo mwanzo kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo walishawishiwa na kina Abu Jahali wenye mali zao kwamba nyinyi kutokana na siku zote hawawasaidii, lakini walipomuona wamekubali Mtume Muhammad wakasema tunawasaidia sasa maisha yenu, tunawasaidia mkateni Muhammad. Siku hiyo akamkuta anaadhibiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mama Sumaiya Kafungwa kakiwa uchi mwanamke. Angalia watu wa Maka walivyokuwa washenzi. Kamfunga mwanamke akiwa uchi, tena kwenye changarawe za Maka zenye joto kali, kamfunga kwenye miti, kwenye mti chini. Kisha anapita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Jahal. Abu Jahal anapita anamwambia mkufuru Muhammad, yeye anasema ahadun ahadun ahadun. Sumaiya anamwambia Mtume, Mtume anamwambia Sumaiya, sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanya subra ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, malipo yenu nyie sio lolote isipokuwa ni pepo. Yeye Sumaiya anamwambia Mtume, inni araha ya Rasulullah, mimi naiona hiyo pepo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahli akamfuata akamshawishi ili amkufuru Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Sumaiya akamtemea mate Abu Jahal. Abu Jahal akachukua kisu chake akamchoma Sumaiya kwenye tupu yake na kwenye shingo yake, akamchoma choma. Akatamka shahada Sumaiya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Akawa ndio awwalu shahidatin fil Islam, mwanamke wa kwanza kufa akiwa nani? Shahidi katika Uislamu, Sumaiya, mama mcha Mungu ambaye kwake hakuona mali si chochote katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio an'amta alaihim. Hivyo sisi tunaomba kila siku tuwe kama mfano wao ule. Ukiona hubadiliki, angalia yale ambayo unayofanya yanakusababisha ufanyaje, usibadilike. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq. Je, haijafika wakati kwa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zikanyenyekea kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nazala minal haqq, hali ya kuwa wameona haki Qur'ani imeteremshwa. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala msiwe mfano gani waliopewa kitabu kabla yenu. Waliopewa kitabu kabla yetu ndio tunaambiwa ghairil maghdubi, sio wale waliokasirikiwa. Walioneemekiwa ni mitume na mashahidi na masahaba na tabi'in na wengi wema waliowafuata baada yao. Ghairil maghdubi, sio wale waliokasirikiwa. Katika surati al-Fatiha aya mwisho kuna maghdubi na wala dhalin, kuna makundi mawili yametajwa. Maghdubi ni Mayahudi, tuwafahamiana? Maghdubi ni nani? Kwa nini Mayahudi? Mayahudi ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ghadiba Allahu alayhim, Allah aliwakasirikia, walaanahum, kisha akawalaani, wajaala minhumul qiradata wal khanazir, akawafanya Mayahudi ni katika kizazi cha nyani na nguruwe. Baada ya Mayahudi kuwakataa mitume wao, Allah Subhanahu wa Ta'ala, walipoamka asubuhi wakajikuta wengine wamekuwa nyani na nguruwe. Yaani nyie mnaamka asubuhi mnakuta wenzenu wamekuwa nyani, mwingine amekuwa nguruwe. Wote wale Mwenyezi Mungu aliwabadilisha. Waliamka tu asubuhi wakajikuta nyani, mwenzake amekuwa nguruwe, mwingine akawa nyani. Ndio usema kwamba Mayahudi husema sana Waafrika ni nyani na nguruwe, lakini kiasili wao ndio nyani na nguruwe, kwa sababu wao Allah aliwalaani wakawafanya kuwa ni nyani na nguruwe. Waliamka asubuhi kwa kumkataa mtume wao, asubuhi wakajikuta wamekuwa nyani na nguruwe. Ndio Mungu anasema man ja'ala alaihimul qiradata wal khanaziri wa abada tawaghut. Wale ambao sasa waliokuwa na uafadhali wenyewe wakabaki kwa binadamu. Ndio hiki kizazi kinachotusumbua mpaka leo. Unasikia huko Irani wanapigana mara na Irani, mara wanapigana na Lebanon, mara wanapigana na Palestina. Hao wanaotusumbua ndio wenye uafadhali. Wale waliokuwa wameshindikana ndio Allah aliwabadilisha wakawa nyani na nini. Sasa unaweza kujiuliza hawa walioshindikana walikuwaje ikiwa hawa waliopo sasa hivi ndio wenye wafadhali? Hawa walioshindikana mpaka kwa nyani na nguruwe wangekuwepo leo, hii dunia ingekuwepo? Ingekuwa na hali gani? Ndio tunasema ghairi maghdubi, sio hao uliowakasirikia. Manake tusiwe kama mfano wa nani? Wa Mayahudi. Ndio Allah akasema wala takunu kalladhina utul kitaba min qablu, wala msiwe kama waliopewa kitabu kabla yenu. Manake anasema Allah msiwe kama Mayahudi. Fatala alaihimul amadu, muda wa Ukawa mrefu, muda wa kuandika mitume ukawa ni mrefu. Yaani ukianza kusikiliza historia zao, kwa Musa, kwa Daudi, kwa Sulaimani, kwa Zakaria, kwa Yahya, lakini angalia walipewa mitume wengi. Twala alaihimul amad, Musa mwenyewe kahangaika nao. Wewe ulitegemea Musa akawaokoa kwa mtu anayewachinja kila siku, kila siku watoto wanachinjwa. Wa idh najainakum min ali firaun yasumunakum su'al adhab. Hebu angalia huu wito huu Allah anapoita, hebu kumbukeni basi nilipowaokoa na Firaun alipokuwa akikuchinjeni, akichinja watoto wenu, yudhabihu abnaakum wa yastahyi nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim thumma afauna, kisha Mwenyezi Mungu akakusameni. Thumma takhadhtum al-ijla min ba'di dhalika, kisha wakaenda sehemu walipo wakatengeneza yule Samiri akawatengenezea nini? Akatengeneza mfano wa ndama akapuliza, kisha akawaambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wakamfanya yule fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, akawatengenezea ndama, akapiga kelele yule ndama, kisha akasemaje? Akawaambia huyu ni Mungu wenu na Mungu wa Musa. Wakasahau kwamba siku moja walikutana na kizingiti kikubwa, mbele kulikuwa kuna bahari na nyuma alikuwa Firaun, na wao walimwambia Musa inna la mudrakun, Musa umetuleta tumekamatwa. Lakini Musa akamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, niko pamoja na Mungu wangu ataniongoza. Lakini mwisho wa siku wakaokoka Banu Israili, wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, wanamuona Firauni anaangamia, wao wanamuona Firauni anafanyaje? Anaangamia, wanamuona Firauni anaangamia. Lakini baada ya hayo wakaendelea kumkufuru nani? Kwa hiyo katika Suratul Fatiha tunamuomba Allah tusiwe kama mfano wa hao Mayahudi, ghairil maghdubi alayhim, Allah aliwakasirikia, almaghdubi alayhim wala dhalin, na wale waliopotea. Kwa kuna makundi mawili, maghdubi alayhim ni Mayahudi, wala dhalin ni Wakristo. Myahudi kusilimu ni jambo gumu, Mkristo kusilimu ni jambo jepesi, kwa sababu Mkristo amepotea njia. Myahudi ile njia yenyewe ndio anaoiharibu, aliyepelekea mpaka Mkristo leo akaendelea kuwa Mkristo ni Myahudi. Yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah, wao ndio huwa wanabadilisha maandiko, wanaandika kwa mikono yao, kisha wanawaambia watu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hakijatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamekiandika kwa mikono yao. Kwa hivyo Wakristo wamepotea njia, hawajakasirikiwa. Ndio maana wanaambiwa, Allah anasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu humul yahud walladhina ashraku. Utawakuta watu wenye uadui mkubwa na Uislamu ni Mayahudi na wenye na washirikina. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu qalu inna nasara, na utawakuta watu walio karibu zaidi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini ni wale wanaosema sisi ni nani? Ni Wakristo. Kwa kumalizia tafsiri hii, miaka kadhaa iliyopita, padri mmoja maarufu wa Vatikani, dada yake alisilimu. Dada yake ni katika makardinali wakubwa katika Vatikani. Dada yake alisilimu. Baada ya dada yake kusilimu, akawa anafanya kila mbinu aweze kumrudisha dada yake katika dini ya Kikristo. Unajua duniani kuna watu wanaitwa Orientalist au mustashirikuna. Unajua mustashirikuna ni watu waliosoma Uislamu, wanatafuta mapungufu katika Uislamu na huwa hawayapati, lakini huwa wanawashawishi watu wasiojua Uislamu kuonyesha ni mapungufu, lakini sio mapungufu. Tunafahamiana hapo? Kwa sababu tumeshaambiwa kitabu hiki kingekuwa na ikhtilafu, wangekuja kukuta kuna ikhtilafu. Kama kingekuwa kina shaka, wangekuta ndani yake ikhtilafu zilizokuwa nyingi. Ndio Mwenyezi Mungu anavyosema. Kwa hivyo yeye akawa baada ya kuwa dada yake amesilimu, yeye ni kardinali wa Vatikani, ni kardinali wa Vatikani. Akafanya kila mbinu kuhakikisha anamshawishi dada yake anatoka katika Uislamu anarudi katika Ukristo. Hii sio tukio la miaka mingi, ni tukio la miaka kadhaa iliyopita, miwili mitatu nafikiri, katika kuutafiti Uislamu, katika kuutafiti Uislamu.
Katika kuutafiti Uislamu ndio akakutana na hii aya ya 82 katika surati Al-Maida. Amesoma Uislamu, anatafuta mapungufu, anatafuta, akakutana na aya 82 katika surati Al-Maida, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku, utawakuta watu ambao wana uadui mkubwa na Uislamu na wale walioamini ni Mayahudi na wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawakuta watu ambao wapo karibu na Waislamu na wana mapenzi na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Dhalika, kwa nini? Kwa sababu bi anna minhum qissisina wa ruhban, kwa sababu katika hao Wakristo ndani yao kuna makasisi na mapadri. Wa annahum la yastakbirun, na wao hawafanyi kiburi. Kibri maana yake ukiona haki unaifuata, ndio maana ya kibri. Kibri, ukiwa huna kibri, ukiona haki unaifuata kama huna kibri. Allah anasema wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, na wanaposikia ma unzila ila rasul, wanapoisikiliza nini? Qur'an. Wakisoma Qur'an wakaisikiliza na wakasoma katika Qur'an, ma unzila ila rasul, yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad, tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, utaona macho yao wanalia kwa sauti na machozi yanadondoka baada ya kuifahamu nini? Haki. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, wakimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tumekuamini, basi tuandike sisi leo tumeshuhudia kwamba Uislamu ni dini ya haki. Huyu aliposoma aya hizi akasilimu, kardinali mkubwa katika Vatican akasilimu. Miaka miwili iliyopita, mwaka juzi nafikiri, alienda kufanya haji na umra mwaka juzi, miaka miwili iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yako juu, wala hayazidiwi na chochote kile kuwa juu dhidi yake. Ndio tafsiri ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Wakristo wamepotea, wakiwahi kuiona njia, mtu aliyepotea akionyeshwa njia anarudi kuiona, lakini mtu aliyekasirikiwa, aliyolaaniwa, kuiona njia ni ngumu, ni jambo la muhali. Na Wakristo wengi hawajui kwamba Mayahudi huwa wana uadui hata na Ukristo wenyewe. Wa qaulihim ala Maryama buhtana adhima, si ndio anasema Maryama amezini? Walikuja siku zile wakamwambia Maryam, laqad jiti shay'an fariya. Waliendelea na maneno hayo mpaka ingawa na Isa alizungumza yeye mwenyewe kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, atani alkitabu wa ja'alani nabiyya. Kazungumza mtoto mdogo kwamba yeye mama yake sio mzinzi, lakini mpaka kesho wanasema mama yake ni mzinifu. Wakristo wanampata mtume wa uzinzi, wanaotukana Wakristo wenyewe. Lakini Wakristo baadhi wanasema sisi tuko pamoja na nani? Tuko pamoja na Israeli. Tufahamiana hapo? Tuko pamoja na Israeli, hawajui uhalisia. Hivyo Wakristo ni watu waliopotea njia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze katika njia ya haki, awafanye kuwa Waislamu kama sisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie katika sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.